Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umur muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma a'idna minan nar ya Rabb. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa afya na akatupa na fusha na tukazipinda nafsi zetu tukiweza kukaa kusikiliza tena maneno katika kitabu chake na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea katika kitabu chetu cha Sharh Riyadh as-Salihin min kalami Sayyid al-Mursalin alichokisharhisha mzee Ibn al-Uthaymeen, tukiwa leo tunaendelea na mwendelezo wa somo nambari 25 katika kitabu cha Babul Amri bi Adai al-Amana, mlango unaotuamrisha kutekeleza amana. Leo tutakuwa tunamalizia malizia katika sehemu ya mwisho. Tumezungumza katika darasa mbili kuzungumzia sana amana. Amana ni nini? Tukaiona amana imegawanyika katika sehemu nyingi, lakini sehemu kuu ni mbili. Amana wewe kwa ajili ya kumtekelezea amana ya Allah subhanahu wa ta'ala, naye ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala tulipokubali sisi, wakati viumbe vingine vingi vilikataa, vikiwa viumbe vikubwa ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza akasema aliipa amana hii mbingu na ardhi na majabali, vikakataa, akaibeba mwanadamu. Amana hiyo kubwa katika kumwabudu ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa upande wa Allah, na kwa wanadamu ni zile amana ambazo tunaaminiana au mtu unazoaminiwa. Ni katika amana za kimali, ni katika amana za kuazimana, umeazimwa, ni katika hata amana ya maneno na siri ya mtu, zote ni amana. Leo tunakwenda katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Abi Huraira katunukulia hadithi, atupokelea hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abi Huraira anasema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, ayatul munafiqi thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha haddatha kadhaba, ni pale anapozungumza mara nyingi mazungumzo yake ni ya urongo. Alama za mtu mnafiki ni tatu. Ya kwanza yao, moja yao, idha haddatha kadhaba, ukiona mtu anazungumza ni muongo muongo, huyu mtu na Uislamu wake pamoja na sala zake na funga zake na vitu vyake, huyu ana alama katika alama za unafiki. Wa idha wa'ada akhlafa, na akiahidi atekelezi ahadi, akiahidi ana khalifu. Wa idha itumina khana, na pindi akiaminiwa anafanya khiana. Wa huwa mahallu shahidi fi hadha dars. Hii ya mwisho ndio mahallu shahidi katika somo letu lile la babu al-amru al-adau bil amana. Katika alama za unafiki, wa idha itumina khana, akiaminiwa anafanya khiana. Hadithu muttafaqun alayhi. Hadithi hii imeafikianwa na wapokezi wakubwa wawili wa hadithi, Bukhari na Muslim. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, alama hizi zinamkumba, zinambandika, zinamuingia, anakuwa ni katika, ana alama za unafiki mtu ambaye hata kama ni mu'min, insama wa salla wa za'ama annahu muslim, akifunga akisali na akadai kwamba yeye ni Muislamu. Ndugu zangu katika imani, unafiki ni sifa mbaya sana. Tutosheke tuna aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliposema katika Qur'ani, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki Wao ndio wako kwenye kile kina chenyewe, kile kikali cha moto. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Hili neno darki huwa Kiswahili sijui litatafsirikaje. Cheo unaambiwa mtu yuko fi darajati ula, katika daraja za nini? Za juu. Moto nayo, moto nao daraja lake la juu lile kali kuliko lote linaitwa darki, kwa sababu moto kule kunakowaka kule kuliko ndiko kali sana. Kwa hiyo moto kule mtu anakuwa katika darki al-asfal, kule kwenye kile kina kikali. Ala, mnafiki anakuwa katika moto mkali. Hata mshirikina hajaambiwa hivyo, innal mushrikina fi darki al-asfali minan nar, lakini Allah akazungumza kuhusu habari ya wanafiki. Sasa Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapozungumza unafiki, kitu kikubwa sana Muislamu unatakiwa kwanza kabisa jikinge. Hivi kuna kachembe ka unafiki, hivi kuna huu unafiki huu, mimi nina chembe kweli? Wiki iliyopita tulitoa kisa kimoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alishuka Jibril, akaja na orodha na majina ya wanafiki. Tulizungumzia wiki iliyopita, kama watu watakuwa na kumbukumbu, tunaunganishia kuanzia hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuita katibu wake alwahi, andika majina haya, mnafiki fulani, mnafiki fulani, mnafiki fulani, mnafiki. Lakini ni siri, ni siri. Tukasema ile ni siri kwamba baada ya kwamba ameandikwa, sio kwamba yakaja kuwekwa kwenye nani. Mtume tu alitakiwa yeye awajue yeye kama mtume, lakini mtume aliandika ili siku zingine awe na kumbukumbu kwa ajili ya ubinadamu wake. Anaweza kuja hivi katika wale niliambiwa, ina maana walikuwa wengi, mpaka amwambie sahibu wake katibul wahi andika, ina maana walikuwa ni wengi, lakini ni siri. Tulizungumza pale visa vingi sana pale walivyochelea na kuogopea unafiki. Tulimzungumza Umar. Umar alikuwa na kumuuliza mtume, ni kina nani hao? Akamwambia hii ni siri, Mwenyezi Mungu anidokolea tu mimi, ni siri. Kwa hiyo kitu kama ni siri vile vile ni amana. Amana hii mimi siwezi kuitoa, hapana. Akamzungukia katibul wahi, eh bwana, vipi? Niambie, hebu niorodhe hebu majina. Kaambia hapana, sirru rasuli sallallahu alaihi wasallam. Lakini Umar ikawa inamchekecha sana, na mimi nimo nini, na mimi nimo. Masahaba walikuwa tu kwamba kwa sababu hizi katika hizi sifa mtu inawezekana ukajiona ni safi, kumbe labda na wewe ni mchafu. Lakini wao pamoja na ule ucha Mungu aliyekuwa nao kina Umar, lakini halali usiku anasema na Mungu kaniandika labda na mimi ni katika wale. Sisi tukiwa tunawaona wale ni katika asharatul mubashirina bil janna, katika watu 10 ambao wamebashiriwa peponi, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthmani fil janna, na kina wengine wakatajwa, lakini bado mtu anachelea asije akawa katika sifa ya unafiki. Lakini watu hawakujiona kama wako salama, wakahisi kwa sababu wakihofia innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Mpaka tulimalizia tukasema kisa Umar siku moja akaenda akamuuliza katibul wahi kwamba bwana, hiyo ni siri, lakini hebu niambie na mimi jina langu limo au halimo? Yule bwana, jina lako bwana halipo bwana. Anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi simo katika wale. Lakini watu wanajaribu kukimbia unafiki. Lakini sisi kila tukitizama, tuko leo tunaanzia somo letu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqi thalatha. Lakini watu wanaweza wakaona habari hii simple simple, nyepesi tu hizi, unafiki kwani kitu gani? Ni vialama. Sasa viashiria vinapokuja kwamba wewe unayo hiyo sifa ya unafiki, ni tishio katika maisha yako ya akhera. Hiyo sifa ni tishio katika maisha yako ya akhera. Hebu tunakwepeka sifa ya kwanza, idha hadatha kadhaba, anapozungumza anasema uongo. Hivi hebu jiangalie wewe katika sifa zako. Alo, uko wapi sasa hivi? Niko kwenye daladala sasa hivi ndio nakuja. Kweli uko kwenye daladala? Halo, vipi? Unaniletea saa ngapi? Usijali, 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 leo siku haiishi. Unaambia nimempa moyo tu. Hapo kuna uongo na vile vile kuna ahadi unaahidi ambaye ahadi ni ya uongo.
Mara ngapi? Wa idha wa'ada akhlafa. Shehe, unachukua amana hii lini bana? Usio na wasiwasi shekhe, mambo yangu yamekaa vizuri, wiki ijayo. Wiki ijayo inafika, inaanza baadaye baadaye. Idha wa'ada akhlafa, ahadi za uongo. Ndugu zangu katika imani, walmunafiqu, nani mnafiki? Nini maana hii unafiki? Unafiki ni nini? Anakuambia mnafiki sana wewe bana. Hawa jamaa wanafiki bana. Kuna watu huwa wanazungumza tu maneno bila ya kuyajua, na asiingie mtu katika hizi sifa ambazo ziko sifa tatu ambazo ndio alama kuu. Mtu anaweza tu akamuita mtu, umemnyima kitu, unamwambia, mtu anaweza kuja kuambia bana, bana nilikuwa na shida bana, hebu naomba uniazime 500,000, 6 milioni, naomba 10,000, naomba. Kaambia bana, hali yangu sasa hivi si rafiki ya kuweza kukusaidia. Ah, tunawajua nyie wanafiki tu bana, wewe unamsaidia mtu wewe. Sasa mtu sifa ya kukataliwa na sifa ya unafiki inakuja wapi na wapi? Sasa nini maana neno unafiki? Mpaka Mwenyezi Mungu akasema wanafiki wako kule katika kina cha moto. Walmunafiqu huwa alladhi yusirru sharra wa yudhhiru alkhaira. Mnafiki tafsiri yake ni yule ambaye anaficha shari, anadhihirisha kheri, anajifanya yeye ni mtu mzuri sana, lakini ndani ya moyo wake ni hatari. Anajifanya ni mafuta uzuri. Hii marashi tunajipaka hii, tunanukia vizuri sana, lakini jaribu kuonja uone, ni machungu, mfano wake hakuna. Sasa mnafiki ni yule ambaye anaficha shari, anadhihirisha kheri. Au maana nyingine, wa min dhalika an yusirra al-kufra wa yudhhira al-iman, ni yule mwingine, ni yule ambaye ameficha ukafiri ndani yake, wa yudhhira al-iman au wa yudhhira al-islam, anadhihirisha Uislamu. Anajifanya ni Muislamu, lakini kumbe tumo naye huko ndani anatunga zuri sana, kanzo huwezi kuamini kama yeye, lakini laisa bimuslimin, si Muislamu. Huyu ndo mtu anaitwa mnafiki. Wakad baraza an-nifaqu fi ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'da ghazwati Badr. Unafiki ulidhihirika na ukatangazwa katika Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya ametangaza Uislamu, kuna watu waliingia katika Uislamu wakajifanya ni Waislamu, lakini baada ya vita vya Badri, Allah akadhihirisha kuna watu wameingia humo lakini si Waislamu. Kwa hiyo ulidhihirika unafiki katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya ghazwat Badri, lamma kutila sanadidu Quraish fi Badri, wakati walipokuwepo Waislamu wakatokea wapinzani. Wakati ule wale wapinzani na wale wazee mamwinyi ya Kikuraishi walipotaka kuufyeka fyeka Uislamu wamuue Mtume sallallahu alaihi wasallam na kikundi chake, wakiwepo washirikina zaidi ya 900 kuelekea 1000, Waislamu wakiwepo wachache tu 300 sijui na ngapi pale, wakitaka kuwaua Waislamu katika ile vita waliuawa sanadidu Quraish, mabajenyi ya Kikuraishi yale na maviongozi wao wakubwa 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 wakubwa. Wasarat alghalabatu lilmuslimin, ushindi ulikwenda kwa Waislamu. Dhahara nifaqu, ulidhihirika unafiki. Fa adhhara haulai almunafiqun annahum muslimuna wa hum kuffar. Wale watu walikuwa wameingia katika Uislamu wakienda na lile jopo na kundi la Waislamu kwenye vita, walivyoona yale mambo yalivyokuwa kule ni hatari, wameuawa wale sanadidi Quraishi, wakaja wakijidai kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanadhihirisha eti wanajifanya wao ni Waislamu, wanakuja na kumpamba, uko na wewe uko vizuri. Fa adhhara haulai almunafiquna annahum muslimuna wa hum kufar, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna. Kuna watu walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakijiita wakisema sisi ni waumini, na pindi wa idha khalau ila shayatinihim, wanapokwenda kukutana vipembeni huko na jamaa zao makufari washirikina wengine, qalu inna ma'akum, wanaambia sisi tuko pamoja na nyinyi. Wale kule wale sisi tunadanganya, sisi ni danganya toto tu. Qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, sisi tunavaa tu hizi kanzu na tunaenda wale tunawafanyia istihzai, kama ilivyozungumzwa katika Suratul Baqara aya 14.
Lakini Allah alijibia hapo hapo, wanamdanganya nani sasa? Wao wanavaa kanzu zao na kwenda kule, wanadhani dini ya Muhammad ilikuwa ni ya kwake tu. La, dini hii ilitoka mbinguni na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongozwa kutoka kwa Allah, na Allah anayajua yote yaliyojificha katika mioyo ya watu. Allah akasema, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Hawa wanaojidai kwamba ati ni Waislamu, kisha wakirudi kule vichochoroni kwa jamaa zao wanasema sisi tuko na nyinyi, wale tunawacheza chere. Mwenyezi Mungu akateremsha aya akasema, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim. Allah ndio anawacheza zaidi, ni muda tu anawapa katika huu upotevu wao walionao, wacha waendelee. Wakala anhum aidan, na vile vile baada ya kurudi katika ile vita vya Badri, walipofika Waislamu wakikaa kujadili kuhusu habari ya vita, kukatokea watu wanampamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Suratul Munafiqun akasema, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Ikashuka sura hapo, Muhammad, kuna watu wanakuja, wamekuja mbele zako. Idha jaaka almunafiquna, pindi wanapokuijia wanafiki hao, qalu, wanasema, wanakusifia, nashhadu innaka la rasulullah, tunashuhudia leo hivi hakika kiukweli kweli, kumbe wewe ni mtume wa Mungu. Piga watu 100,000, watu wachache namna hii. Nashhadu innaka la rasulullah. Yuakiduna kalamahum bishahada, eti wanatia mkokotezo kwa kutoa ushuhuda, bi inna walam, kwa kuweka inna harfa taukidi, hakika we Muhammad la rasulullah, na wanaweka lamu ya kasam, wallahi hakika wewe bana, wewe kweli kumbe ni mtume wa Mungu. Tulizania hati sio vile, yani tulivyokuwa na wewe tulikuwa tunaona kama. Allah akasema, wallahu ya'lam innaka la rasulullah wallahu yashhad innal munafiqina lakadhibun. Ala ndipo alipodhihirisha akasema, Allah anajua siku zote wewe Muhammad ni mtume wake, na Allah anashuhudia ya kwamba wanafiki ni waongo. Pale ndipo palipodhihirika. Ndio hapo mara nyingine unakuja kukuta ati watu wamekwenda kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani siku zote na maana walikuwa hawajui ni rasulillah? Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, leo anakuja kumwambia tunashuhudia. Ina maana siku zote hawakusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Mpaka leo kwenye vita hii ndio wanakwenda kusema kwamba eti tunashuhudia. Sasa hapa tuko na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mlango tulionao, babu al-amru biadai al-amana, imekuja kufikia kuna hii hadithi tu imeweka mlango ambapo mlango huu unagusa kutugusa alama za kwanza, lakini sisi tunakwenda kule kwenye kutekeleza amana. Katika hizi alama za unafiki zitamchukua na yule mtu ambaye atekelezi amana. Inawezekana mtu akauliza, mbona mlango huu sasa umehama? Haukuhama, kwa sababu hadithi imekusanya na vitu vingine, ndio maana naye imekuja kuanza kugusa na hivyo vitu vingine. Kwa hiyo mnafiki, almunafiqu lahu alamatun ya'rifuha alladhi a'tahu Allahu furasatan wa nuran fi qalbi. Vile vile wanafiki wanajificha sana, mnatembea nao, mnakaa nao, mnakula nao. Unaweza kuwa we hata uko na mke wako ndani, lakini mke wako mnafiki, umemuoa tu, alikufata wewe, hakupendi, anaficha unafiki. Ameona una nini, una cheo, akapenda kuja kuandamana na wewe kwa sababu una cheo, lakini ndani ya nafsi yake anasema nije nife tu chini ya huyu jamaa kwa ajili ya cheo chake, nikifa, akifa huyu bwana atakuwa alikufa mke wa waziri, au alikuja kwa sababu una mali hivi. Ameficha unafiki, lakini sasa mume wangu hakuna mtu kama wewe, nakupenda kilila, lakini kumbe hakuna cha Allah kitu chochote. Sasa mtu huwa anamng'amua sana kwamba huyu mtu kwamba yeye huyu katika alama zake, almunafiq lahu alamati yarifu alladhi atahu Allah. Allah huwa anampa mtu ufahamu yule mtu ambaye ana nuru ya Uislamu katika moyo wake, kumjua kwamba huyu naishi naye sio hizi alama ninazoziona kwake yeye si mwenzangu, si mwenzetu. Yurafu almunafiqu min tatabbu'i ahwalihi, mnafiki utamjua tu ukimfuatilia hali zake. Mfano ni mke wako mnaishi naye ndani, ni mnafiki, Anakaa tu, lini atakufa huyo, mimi nimiliki mali hizi, huyu mke wangu mimi niko naye, namwangalia, nampenda. Utamuona wakati wewe haupo, fuatilia nyendo zake, nenda rudi wakati fulani fulani, wakati wa ibada anafanya ibada au anafanya ibada wakati wewe ukiwepo, anajifichia tu, anaweza kutana na nani, lakini kumbe huyu ni nyoka. Waliishi na wanafiki manabii. Nabiullahi Nuh alayhi salam amelingania miaka 1000 kasoro 50, Qur'ani inatuambia. Mfano tunapiga mara nyingi ala, lakini wakati Nabiullahi Nuhu kinaangamizwa kizazi kile, ule umma wake unaangamizwa, Nuhu aondoke na nani na wale waliyemwamini, si alikijua mke wake na watoto wake wanamwamini wote. Nabiullahi Lut unaangamizwa umma wake kwa ajili ya dhambi kubwa la ushoga lililokuwa likifanyika. Nabiullahi Lut si alijua mke wake pia yuko naye, lakini walificha. Walificha nini? Walificha ukafiri ndani ya imani, wakijiona tuko na mzee, tuko na mzee. Allah akasema katika Qur'ani, daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata Luti kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Allah tupigia mfano kwa Nabiullahi Nuhu na Nabiullahi Lut. Daraballahu mathalan lilladhina kafaru, Allah anatupigia mfano kwa wale ambao walikuwa ni makafiri lakini walikuwa chini ya mitume. Sembuse mimi na wewe tunajidai, Sheikh, mimi mke wangu bana, mimi mke wangu vimnyosha bana, huyu yuko kwenye mstari bana. We muombee Mwenyezi Mungu bana awe katika mstari, lakini usijidai wewe umeweza. Kuna wanaume wanajidai wao wameweza. Ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullahi Ibrahim kana Khalilur Rahman, Habibur Rahman. Nabiullahi Ibrahim mnamjua, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, lakini kwa familia yake alikiamini 100%, pamoja na kwamba wanafanya ibada kubwa. Aliyokuwa akifanya Nabiullahi Ibrahim ni nini akiwa anasali? Anaomba dua gani? Rabbi ja'alni muqima salat wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua. Rabbi nijalie mimi niwe ni mwenye kusimamisha ibada. Rabbi ja'alni muqima salat wa min dhurriyyati, Mwenyezi Mungu ajalie na familia yangu waweze kufanya ibada. Tusijidai sisi ni vidume ngangari, sisi tuko tumejaliwa, mashaallah, suna itubanduki. Ukitoka umenuna, usalimiani hata na majirani. Makafiri, makafiri hapana, familia yangu inanitosha. Makafiri toka nje, hata hana salamu, hana amani na watu, natosheka na familia yangu. Unajuaje familia yako inawezekana ikawa dhidi yako? Wangapi familia yao inakuwa dhidi yao? Tangulia uondoke na watu waione katika jamii yako. Sasa kaonekana mwanamke yuwavaa tu hivi na anakwenda sokoni, lakini maneno yake, mdomo wake, tabia yake, kasiyatun ariyatun, inawezekana umevaa hivyo walivyojifunika, lakini ni aibu tupu. Ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Unafiki ni sifa ambayo imejificha sana sana sana. Kwa hiyo katika hii sifa ya unafiki, ndugu zangu katika imani, tuko mlango wa kutekeleza amana, lakini ukagusa katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika sifa hatari sana, kujiangalia na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sifa hizi jitahidi usiwepo, lakini watu mara nyingine tunaingia sana, lakini wallahi tuweni wa kweli tu. Unapigiwa simu, nilikuwa ninakuja lakini kuna kitu kimenichelewesha. Mwambie bana, nilikuwa nimetoka, kuna kitu kimenichelewesha, bado hivi ndo nachukua boda, mimi napanda hapa nakuja. So mwambie tayari niko kwenye boda, usiwe na haraka, subiri sasa hivi nafika hapa. Boda yenyewe bado hujaipata. Uko wapi? Niko tayari hapa.
Hapa Ngarenaro, bado niko Sakina, sijatoka, sijavaa viatu hata hapa msikitini. Mtu katoka msikitini anachukua viatu anasema na simu hapa nchi hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Ayatul munafiqi thalath, idha haddatha kadhaba. Kwani ule sio urongo? Anakuambia shehe, vipi bwana unaongea uongo bwana nini? Unamwambia hivi, anakwambia shehe, boda si ile pale, mimi sasa hivi tunadandia boda si hapo tu. Hai, uongo gani shehe huyu? Sasa hivi mimi namkuta huyu jamaa, kwani yuko mbali basi. Lakini kwa nini kusema ukweli? Tena umetoka msikitini, mwambie shehe, nilikuwa kwenye ibada, nilichelewa kusali, hivi ndio natoka navaa viatu, lakini mbele yangu kuna boda hapo ulipo, dakika 6 7, shehe, nimefika, nipe udhuru. Basi bana, kwa sababu bado uko hapo, mimi tayari gari ilisha nani, ngoja niondoke. Lakini utakuwa umeshasema nini? Ukweli. Kwa hiyo hizi sifa hizi, idha hadatha kadhaba, ni katika alama za unafiki. Uislamu tunafanya hatufanyi, tupo humo. Wa hunaka alamatun dhahira ma tahtaju ila furasa minha hadhihi thalathatu allati bayyanaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kuna alama ambazo ziko wazi, hazihitaji hata upembuzi, hazihitaji nini? Kama hizi alizodhihirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi Mtume alizozisema, kusema uongo kunahitaji tena uchunguzi? Jamani, ana alama unafiki au hana? Ukisema uongo kunahitaji uchunguzi? Mtu akishakudanganya tu unasemaje? Jamaa bana, kufanya naye muamala ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Shida, ana alama za nini? Za unafiki. Yakulu mathalan fulanun faala kadha wa kadha, katika uongo unaweza kumsikia mtu anasema, shekha atoa mifano hapo, ase fulani anafanya hivi na hivi. Fa idha bahatha wajadtahu kidhbun, ukienda kumwangalia yule jamaa sifa aliyepewa, ili wewe usifanye naye muamala, unakwenda kukuta ni uongo kabisa, ili akuharibie mahusiano yako wewe na yeye. Yule aliyekwambia hiyo habari na habari ikawa ni ya uongo, jua yule ana alama ya nini? Alama za unafiki. Uongo unaharibu mambo mengi, unaharibu miamala ya watu. Sio unatembeaje na yule jamaa? Yule jamaa yuko moja mbili tatu, ukija ukiangalia muongo, sifa ya uongo, huyu mnafiki huyu. Wa hadha shakhsun lam yaf'al shay'an fa idha ra'aita al-insana yakdhib fa'lam anna fi qalbihi shu'batun min an-nifaq. Ukimwona mtu anazungumza hivyo, anasingizia singizia wenzake, mtu kafanya hivi kumbe hajafanya. Unaambiwa yule mtu yuko hivi, kaenda kuchunguza, hayuko hivyo. Huyu aliyeleta hii habari huyu sheku anaye na tahadhari sana. Kuandamana na wanafiki ni jambo moja gumu sana. Sheikh akasema wa idha wa'ada akhlafa. Mtume akazungumza sifa ya pili, akiweka ahadi ana khalifu, yaiduka walakin ya khalifu. Ukiona mtu mara moja mbili tatu nne akikuahidi anaenda tofauti na ahadi yake, jua huyo mtu ana sifa ya unafiki. Na kama mtu ni mkweli, akikuambia jambo ikatofautiana na ahadi yake, akifika anaanzana na wewe na samahani, shehe, nilikuahidi hivi, lakini udhuru ulitangulia, udhuru wa Mwenyezi Mungu, nilipatwa na hiki na hiki. Mtu akishakupa samahani tena ameleta ahadi ya uongo, sababu ameshakufikia au kabla hajakufikia anakuambia mathalan, shekha akaweka akasema hapa, saati ilaika fi saati sabiati saban, nitakuja kesho saa 1 asubuhi, saa 1 kamili. Yule mtu hakufika, akaja saa 2, saa 2:30. Lakini alipofika, labda mawasiliano ya simu hamna, akakwambia nilipotarajia kwamba nitatoka na chombo hiki cha usafiri nikijua hapa mpaka hapa muda huu nitautumia, lakini Mwenyezi Mungu akukadiria hivyo. Nilipowasha gari yangu ilikataa kuwaka, imebidi nipate shida, nimesukuma, au nilisema nitatumia boda, lakini boda haikuwepo katika mtaa wetu kule nakokaa ni mbali, au nilifanya hivi. Shekhe, samahani sana kwa kuto kutekeleza ahadi. Mtu huyu akikupa udhuru, huwezi kusema unafiki, amekupa nini? Udhuru. Lakini yule anakupa ahadi alafu anakuja anacheka cheka. Sheikh, unajua bana muda yetu bana, nilikwambia saa 1 lakini ndio hivyo bana, lakini si nimekuja. Amekuja saa 2:30. Hizi ahadi hizi zina asili ya nini?
Kwamba huyu anaendana na katika zile alama Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozungumza, anasema uongo. Yakulu mathalan sautika kadha, sautika yauma fulana, e bwana, nitakupa kitu chako, nitakupa kitu nilichokuahidi, nitakupa muda fulani. Ukifika ule muda humuoni, anakudanganya mtu huyu, anaahidi mtu huyu, lakini unakwenda unaona ni vitu viwili tofauti. Fahuwa kama qala nabii sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu ana alama katika alama za unafiki, idha waada akhlafa. Ukijikuta wewe unaahidi watu, unamwahidi mtu lakini utekelezi, shekhe, una sifa katika sifa za imani. Wallahi uko mahali pabaya sana. Unafiki ni sifa mbaya sana. Allah anasema katika Qur'an, walmufuna biahdihim idha ahadu, sifa ya waumini ni wale wanaotekeleza ahadi zao pindi wanapoahidi. Ukijikuta ni mtu ambaye uhakika huna jambo la kesho, una ratiba nyingi, mwambie mtu nitakujalia kitu chako kesho, kesho naweza tutuonana, lakini naomba pakisha kucha salama, nitapangilia pale nijue tutaonana saa ngapi. Sheni ahidi saa ngapi itakuwa. Kuna mtu mwingine yeye anataka akufunge tu, anataka kufunga katika ahadi. Sasa hivi mambo yalivyokuwa mengi, mambo yamefungamana vichwani, tuna maradhi ya kusahau sahau. Wengine mtu anaiba na kesho muda gani, saa ngapi? Na pia ngoja kesho pakikucha, naomba nikumbushe, kwa sababu naweza kuwa nimesahau. Mwambie kesho pakikucha tutalipanga hili. Mwambie mimi bwana niko sio, mwambie mimi niko smart kesho saa 4 kesho, wakati mtu mwenyewe unajijua una ugonjwa wa kusahau. Sasa hivi tuna maradhi wengi, tuna maradhi mengi ya kusahau sahau sana. Kwa hiyo hizi ahadi hizi Allah anasema katika sifa ya iman, walmufuna biahdihim idha ahadu, na wale wanaotekeleza ahadi zao pindi wanapoahidi. Lakini almunafiqu yaiduka wa yaghurruka, lakini mnafiki anakuahidi na anakudanganya. Fa idha wajadta arrajulu yaghdiru kathiran bima yaid, ukimkuta mtu mara nyingi ujanja ujanja anachokuahidi anakukwepa, hatekelezi, wala yufi wala hafanyi ukweli. Fa'lam anna fi qalbihi shu'batu minan nifaq wal iyadhu billah, mjue mtu huyo ana chembe, ana sehemu katika unafiki. Mwenyezi Mungu atukinge na hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisheni kutekeleza amana kwa watu wake. Umewekeana ahadi na amana ya mtekeleza, ili tusiingie katika sifa ya unafiki. Lakini tunaenda pale, tuko katika mlango ambao wa kutekeleza amana. Athalithu idha itumina khana, pindi mtu atakapoaminiwa na akafanya khiana. Wa hadha shahidun min hadha alhadith, hapa ndiko mahala ushuhuda wa hadithi hii. Watu wengi zile khiana. Sasa falmunafiqu idha itamantahu ala almali khanak, mnafiki nataka kumjua mzuri ni yule ambaye ukimwamini mali yako lazima akukoroge, lazima akufanyie khiana. Tulizungumza mifano sana wakati somo limeanza huku nyuma, lakini mfano mkuu, tunafanya biashara na watu, tunachanga mtaji, mmoja ndio anaenda, mmoja labda ana shughuli zingine. Yeye mkishafanya ile biashara, akija kwenye mahesabu alete ukweli. Hii ni khiana, hii ni khiana. Mtu huyu anachukua sifa katika sifa za unafiki, ni mnafiki mtu huyu, anaingia katika zile alama za unafiki, nazo ni hatari mno. Khiana kubwa. Idha idhamantahu ala almali khanak, unafanya biashara na mtu Alafu kuna masomo, kuna wasomi wa mtaani wale ambao wanajua kusomesha, mnapiga biashara vizuri, siku moja anakutana na walimu huko, lakini inawezekana shetani wake katika nafsi yake anakwambia mwambie jamaa tu mtaji wake, mtaji umefanyaje? Nilipokuwa naenda bana, nimekorogwa bana, njiani nimepigwa, njiani nimefanyaje, usiku nilipotoka na bodaboda asubuhi tumebananishwa mahala, hela imekwenda. Alafu mtu huyu anaweza kujifanya mwezi mmoja miwili ni mtu wa shida sana, wala haendi, na wewe ukamwamini, kumbe amekufanyia nini? Khiana. Imepotea, kumbe haijafanyaje? Haijapotea. Khiana hizo. Na hao ndio wengi siku hizi. Fanya biashara na mtu, mnafanya biashara na mtu, mnafanya biashara na mtu. Tena saa zingine tuko katika sura tunazofanana, katika picha tunazofanana. Alafu jamaa biashara ile ile itaendelea baada ya wiki mbili tatu, anajifanya bana, sasa kama utapata ingine au ngoja tuongee na mwingine, anajifanya anaongea na mtu mwingine. Ile hela inawezekana iko mahala, lakini akajifanya ameongea na mtu mwingine, amepewa ule mtaji na ile biashara inaendelea, inaonekana ile hela ilipotea, huku amepewa mtaji na mtu mwingine, anaendelea na ile biashara, lakini kumbe ile hela imehifadhika mahala. Siku moja anakuja kurudisha ile, alafu anakwenda kuchukua ile, kafanya khiana. Watu wanaona ni ujanja wa kujipatia mali, lakini wallahi ni katika sifa mbaya. Idha itumina khana, Mtume anasema katika alama za unafiki, na mtu huyu ataingia moto mbaya sana. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Waislamu waumini, maisha yetu ni mafupi sana, maisha tulionayo ni mafupi sana. Tafuta riziki za halali, muda wako utafika. Lakini unatafuta riziki za kudhulumu, za kufanya khiana ili ujiongezee kipato. Tunaingia somo linalofuata, Sheikh alivyozipangilia, tunaingia hiyo ni dhulma hiyo. Tutaingia katika hadithi sasa hivi, baada ya kumaliza tu hapa mistari kadhaa, tuingie katika dhulma. Umefanya khiana ili ujipatie, lakini vile vile umeingia katika dhulma, yani utaingia katika kosa la pili. Wa idha itamantahu ala sirri bayanaka wa bayanahu. Tulisema hata siri ya maneno tulisoma wiki iliyopita, tulikitoa katika sharhi sana. Umemwamini mtu katika siri, bainaka wa bainahu khanaka, kwamba mimi na wewe tu, ili jambo usinifunue bwana, wewe ni rafiki yangu, wewe ni mtu wangu wa karibu, wewe ni shekhi wangu, nisaidie, lakini tukishalimalize liishie hapa hapa. Wewe unakwenda kulitoa. Tulitoa mifano sana. Unaingia katika sifa ya unafiki. Mwenzako kakuaminia neno, kaa nalo. Kwani mpaka ukae kijiweni uje useme simuone ile jamaa anaenda hiyo, kumbe ana mambo makubwa ndani kwake, haja kaniambia yeye mwenyewe moja mbili tatu. Wallahi unavyolitoa hivyo umemhini khiana, khiana ya siri, na hakika unaingia katika alama za unafiki, na hakika unapata madhambi. Hapa amekuja idha itamantahu ala ahlika khanaka, unawezekana umemwamini katika familia yako kuwasimamia majukumu yale, majukumu yasisimamike kama vile yalivyo ulivyohitaji, amefanya khiana huyo. Wa idha itamantahu ala bayin au sharain, umeaminiana naye katika kwenda kununua na kuuza, khanaka, tumeshazungumza, amekufanyia khiana huyo. Kullama intamantahu ala shay'in yakhunuka wal iyadhu billah, kila mtu anapoaminiwa katika jambo lolote asilitekeleze kama lilivyokuwa, mtu huyo amefanya khiana. Fahadha lahu alamatun au ayatun min ayati nifaqi wal iyadhu billah, mtu huyu anaingia katika sifa miongoni mwa sifa na alama za unafiki, Mungu atukinge nazo. Yadullu dhalika ala anna fi qalbihi shu'batun min an-nifaqi. Na hakuna sifa mbaya ndugu zangu katika imani kama sifa ya unafiki. Wa akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bihadha al-khabar li amrayn. Mtume anakuja kutupa hii habari kwa ajili ya nini jamani? Ayatul munafiqi thalatha, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha itumina khana. Mtume anasema alama za mtu mnafiki ni tatu.
Atakapozungumza usema urongo, na akiahidiwa na akitoa ahadi anakhalifu, na akiaminiwa anafanya khiana. Mtume kwa nini anatupa hizi habari kama hizi? Ametupa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam bihadha alkhabari liamraini, kwa ajili ya mambo mawili. Al-amru al-awwal an nuhadhira min hadhihi sifati dhamima. Mtume anatuhadharisha, anatutahadharisha tuwe na tahadhari na sifa hizi, katika sifa hizi mbaya kabisa. Liannaha min alamati nifaqi, kwa sababu sifa hizi zote ni katika alama ya unafiki. Wa yukhsha an yakuna hadha nifaqu al-amali muaddiyan ila nifaqi fi al-i'tiqadi wal iyad billah. Mtume kutuhadharisha ni kwa sababu hizi alama alizotuoneshea ni alama za kimatendo. Pindi tunapozitenda hizi ni tunapelekea muaddiyan ila nifaqi fil i'tiqadi, zitakwenda kunafikisha itikadi zetu, na Mwenyezi Mungu atukinge na hilo. Fayakuna linsanu munafikan nifaqan i'tiqadiyan, unafanya matendo ya kuzungumza urongo kila siku, unatoa ahadi za uongo kila siku, unaaminiwa unafanya khiana, zinakwenda kuchafua itikadi yako wewe. Fayukhariju min alislam, kwa sifa hizo ukatoka katika Uislamu bila wewe kujijua, ukajiona unaswali sana, unafunga sana, unakaa msikitini na tasbihi likubwa na kutoa azkari sana, lakini kumbe ndugu yangu katika imani, sifa za unafiki unakuwa nazo zikakutoa katika Uislamu. Tadhharu alislam wa takhfi al-kufra, unadhihirisha Uislamu na huku umeficha ukafiri. Muislamu unakuwaje wasema urongo? Muislamu unakuwaje unatoa ahadi unakhalifu? Muislamu unakuwaje unaaminiwa katika biashara na kila kitu unafanya khiana? Zitakutoa katika Uislamu hilo. Na mtu huyu anayefanya hivi fayukhriju ala alislam wa huwa la yash'ur, lakini mtu anatoka katika Uislamu na yeye bila kujijua. Fa akhbarana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam linahdhira min dhalik, ndipo Mtume alipotoa habari hii ya ayatul munafiki thalatha, ili sisi alama za mtu mnafiki, ili tuwe na tahadhari nazo, nisiingie katika urongo, nisitoe ahadi za uongo, nisifanye khiana. Al-amru thani, hiyo ni amri ya kwanza, Mtume anatuhadharisha kwa sifa hizi mbaya. Amri ya pili, linahdhira man yatasifu bihadhihi sifati wa na'lama annahu munafiqun yakhda'una wa yal'abu bina. Na vile vile katika pande ya pili, wewe unayedanganywa, wewe unayeahidiwa uongo, kama huna sifa hizo, ili upate kuwajua watu wenye sifa hizo ni katika watu ambao ni wanafiki, tahadhari nao, wasikuumize nafsi yako na roho yako wakawa wanakuchezea katika sifa hizo. Na uwajue, wayahuruna bihalawati lafdhihi wa husni qawlihi, wanafiki wana matamko mazuri sana katika kuzungumza kwa urongo, anazungumza urongo kwa matamshi mazuri sana, anakuahidi kwa ahadi moja nzuri nzuri sana. Idhan aksu dhalika yakun min alamati al-iman, kinyume chake ndugu zangu katika imani, usipokuwa na alama hizo tatu, kama usemi urongo, kama uahidi na ukakhalifu, kama ukiaminiwa hufanyi khiana, hiyo ni katika sifa kubwa katika sifa za imani. Jitambue una imani. Simdanganyi mtu mimi, simwahidi mtu kitu nisichokiweza nikamwahidi uongo. Siwezi kufanya biashara na mtu hapa nitakuja nimdanganye nile laki, chana naye. Hizi ni katika sifa za imani. Ukitambua, ukiondokana na hizo sifa tatu katika alama za unafiki, basi wewe kinyume chake, fa anta almu'min, wewe ni muumini. Idha waada aufa, ukitoa ahadi na mtu tekeleza, unatekeleza. Almu'minu idha itumina adda al-amanata ala wajhiha, muislamu wa kweli ni yule akiaminiwa anatekeleza katika ule wajihi wake na njia zake zilizokuwa za sahihi. Wa idha hadatha kana sadiqa, na akizungumza anakuwa ni mkweli. Fi hadithi, katika mazungumzo yake, mukhbiran bima huwa alwaqi'u fi'lan, akitoa mazungumzo yanakuwa ni mazungumzo ya tukio la kweli.
Hii habari ya mazungumzo ya uongo hii, hizi ahadi za uongo uongo hizi zimepakaziwa mpaka zikaenda zikachafua Uislamu. Sheikh anasema wa minal asafi fa inna qauman min as-sufahai indana, hakika katika masikitiko makubwa kuna jamaa katika jamaa wa kipumbavu wa kwetu sisi, mbele zetu sisi, tena saa zingine ni Waislamu wenzetu. Idha wa'adtahu biwa'din yaqul, unapomwahidi ndugu yangu bana, tutaonana kesho saa 4, eti anakuuliza hivi, wa'du injilizi am wa'du arabi, ahadi ya kizungu bana. Sheikh hapa amezungumzia kule kwao, anasema bana, ahadi ya kizungu au nataka kuniambia ahadi ya Kiarabu? Hapa Sheikh ameweka ya Kiarabu. Kumbe katika kuchafuliwa Uislamu hata wenzetu kule Arabuni wanatumia neno hilo, huku kwetu pia linatumika neno hilo. Mtu anakwambia asiye kesho tunaonana saa 4, ahadi ya kizungu au ahadi ya Kiswahili? Nadhani hiyo mnajua hilo neno eh? Kule neno ahadi wanaambizana kule Waarabu, ahadi ya kizungu au ahadi ya Kiarabu. Sisi huku tunaambiana ahadi ya kizungu au ahadi ya Kiswahili. Hivi mnajua maana mtu akiitwa Mswahili, hawa Waswahili, mnajua tafsiri ya neno Waswahili? Waswahili maana yake ni Waislamu. Ni ahadi ya Kiswahili au ya kizungu? Maana yake mzungu ni Mkristo safi, kwamba ahadi yake bana saa 4 saa 4 kweli. Ahadi ya Kiswahili ni ahadi ya Waswahili Swahili, na mpaka leo hata mama zetu wamekuwa na hizo tabia. Baada ya ndoa wanasema tutakutana kuanzia saa 10, saa 11 tumwage mwali wetu. Watu wanakwenda ile, unajua saa 10 tasalla asiri tunakwenda pale, ikikaribia magharibi tutaondoka, mwali ajaja, mwali ajaja mpaka saa 1:30 saa 2. Watu wanakuja, oh, bado yuko salu, bado yuko wapi? Unakuta hizo ni harusi za Kiislamu. Ukija ukiuliza ni kwa nini mnafanya hivyo, anakuambia si unajua bana, ahadi zetu za Kiswahili, ili jambo kwanza linafanyikaga usiku, ile ni kuandaa watu hao mapema. Sisi Waislamu, na mtu mwenyewe anakuambia kabisa si ahadi zetu za Kiswahili, ina maana ahadi za Kiislamu zinakuwa hazina ukweli. Sasa hapa shekhe akasema wa min al-asafi fa inna qauman min as-sufahai indana idha wa'atahu biwa'din, hakika kuna watu wapumbavu sisi Waislamu wako, pindi unapomwahidi ahadi tutakutana kesho muda fulani, anakuuliza wa'du injilizi au wa'du arabi. Hapa shehe kaandika ahadi ya Kiingereza au ahadi ya wazungu au ahadi ya Kiarabu. Sisi tafsiri kwetu tunasema ahadi ya Kizungu au ahadi ya Kiswahili. Sisi Waislamu tunaongea maneno hayo hivi, ina maana mzungu ana ahadi ya kweli kuliko ahadi ya Uislamu, wakati Uislamu ndio unahimiza nini? Watu kutekeleza nini? Kutekeleza ahadi. Uislamu ndio unahimiza nini? Ahadi. Kama mtu akutekeleza ahadi anakuwa ni nani? Ni mnafiki, anakuwa katika dhambi zilizokuwa mbaya. Sheikh anasema yani anna al-injiliza humul ladhina yufuna bilwa'di, hivi kweli Waingereza wazungu ndio wanaweza kutekeleza ahadi kiukweli? Hadha bila shaka annahu safun wa gharurun bihaulai al-kafara, jueni huo ni upumbavu na ni udanganyifu kwa hawa makufari. Al-injilizu fihim muslimuna wa mu'minun, huko wazungu wenyewe wako Waislamu na wako makafiri. Sasa unamkusudia mzungu gani? Ahadi ya kizungu, mzungu Muislamu, mzungu kafiri. Humul ladhina yufuna bilwa'd, ambao wao kweli ndio wanaweza kutekeleza ahadi. Uislamu siku zote miaka 1400 iliyopita na ushee wa miaka iliyoongezeka, Uislamu unaamrisha utekelezaji wa ahadi za kweli. Tumesoma hapa katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa sifa katika sifa za waumini, alladhina yufuna biahdihim, ni wale ambao wanatekeleza nini? Ahadi zao. Hiyo ndio katika sifa ya nini? Ya imani. Ahadi zinazokuja za watu kuahidiana, tunaahidiana tufunge ndoa saa 7, zinakuja ahadi za kijinga jinga za watu watazamiaji, mpaka imebaki waliokuwa waumini wa kweli katika ahadi za kisunna, tutafungisha ndoa msikitini hapa baada ya dhuhuri. Misikiti inayofanya ukweli ni misikiti ya kisuna tu, na kweli watakuja vijana na mbaba hapa, na baada ya hapa walima utaliwa hapa, wakina mama watakula walima wao huko. Lakini angalia katika hiyo misikiti mingine ambayo inakaa na mashehe ambao na kuangalia angalia sijui yale mambo, Tunasema hapa tunakaa kungoja mtu anakuja bwana harusi hapa saa 7, 7:30, saa 8, watu mpaka wanachoka, watu wanaamua kulisha chakula msikitini, watu wanaondoka. Yule mtu anakuja saa 8:30, saa 9. Watu wanakuja wanacheka cheka. Iliangaliwa bana, muda ulikuwa bado bana. Unacheka cheka nini? Jambo la kijinga. Unaingia katika sifa za unafiki, umekwenda kufanya shirki. Uislamu unafanya nini? Unakaa kudharaulika. Uislamu hauko hivyo. Hiyo ni sifa ya unafiki. Ndipo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotoa katika aya pale aliposema wale ambao wana sifa katika sifa za imani, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Jamani waumini, tekelezeni ahadi. Ahadi yoyote uwekayo wewe, usizani kama kuna ahadi moja kubwa sana iko hiyo ahadi ambayo ndio utaitekeleza. Hiyo ahadi wewe unakuja sijui kaaje ndio uitekeleze. La, ahadi zote wallahi, mpaka ahadi usimdanganye hata mtoto. Ngoja rudi nyumbani sasa hivi nakwenda nakuletea pipi hapa, alafu ukishatoka unaenda zako kazini unasema nimemtoa tu ile, nimemtoka. Tumeambiwa hata hilo ni urongo. Hata mtoto mdogo usimfanyaje? Usimdanganye. Kweli unaondoka, ngoja nikununulie pipi, akisha una hela ya pipi. Shehe, usimdanganye nini? Uongo. Huyu mtoto unavyoanza kumlea hivi, tayari anachukua nini? Kumbe anavyoanza kuwa baba kaondoka, anakuja asubuhi, baba asubuhi ndanganya uliniambia unanipa pipi ukaondoka. Anaanza kukua ile kitu inanata, na wewe umerisishwa na wewe unarisisha. Umerisishwa na wewe unarisisha, inakuwa ni ukwazo. Umesema uongo, umemiahidi uongo, utakwenda kuulizwa. Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yumazihun wala yumazihun illa sidqa, au kama qala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda mizaha, lakini hata mzaha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mzaha utani, unatakiwa utani wa nini? Wa ukweli, sio utani wa uongo. Pagumu hapo, tuko hapo ndugu zangu katika imani, tunajiharibia dini yetu, tunajiporomoshea amali zetu. Hadithi tunasema rawahu al-Bukhari, katika kitabu cha Bukhari, Imamu Bukhari rahimahullah, tunaambiwa kitabu chake katika kitabu cha hadithi huwa asahu al-kutubi baada kitabillah, katika kitabu tunachokiamini sana baada ya Qur'ani katika mafunzo na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinaanza kitabu gani? Sahihu al-Bukhari, thumma Sahihi Muslim. Mfano mmoja tu niwapeni kwa Sahihi al-Bukhari. Siku moja Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, yeye alikuwa anakwenda kuzikusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa anakwenda kuchukua hadithi. Hadithi kweli anaweza kaisikia hii ni ya ukweli, lakini lazima ipate upembuzi wake mpaka akapate shina lake. Siku moja akiwa huko ameambiwa kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa na nani? Bwana mmoja. Huyo bwana ndiye aliyeitoa kwenye shina. Katoka zake na safari yake na punda wake. Siku miongoni mwa masiku nalala porini, shinda na njaa, anakwenda anafata hadithi, anafika kwa yule bwana aliyeambiwa, anauliza, anauliza, akaambiwa nyumba ndio ile pale, bwana mwenyewe yuko pale, utamuona. Yule bwana amefika mida aliyefika, ilikuwa jioni jioni, sijui ni saa ngapi ngapi. Yule bwana akawa anataka kumkamata mnyama wake. Alipofika nani Imamu Bukhari anamuuliza, nimekuja kwa fulani, wewe ndio fulani? Ndio, nilikuwa nataka na wewe nizungumzane na wewe. Akaambia wasimsubiri kidogo, ngoja ngoja. Akiwa anamuita yule mnyama katika kumdanganyia danganyia ili amshike, akachukua kikapu, ambapo kikapu kile mnyama yule iwahisia ya kwamba kila siku ndo anapewa nacho chakula, hakikuwa na kitu, anakuja anamdanganyia danganyia, alafu baadaye akamshika. Alipomshika Imamu Bukhari akamuuliza, Huyo mnyama umemuitaita amekuja, hichi kikapu ulikuwa unamwashiria nini? Akasema nilikuwa namwashiria kama nampa chakula, lakini hapakuwa na kitu yote hapa, mimi shida yangu ilikuwa ni mshike. Akamwambia, kwa hiyo ulikuwa unamdanganya huyu mnyama huyu eh? Akamwambia basi bana, inatosha. Mimi safari yangu iliyonileta, somo langu nimeshapata kutoka kwako, kwa heri, mimi naenda zangu. Akaambia bwana se. Akaambia hapana, mimi nilikuja hapa nimeambiwa ulikuwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, niichukue kutoka kwako. Kama umeweza kumdanganya mnyama huyu asiyekuwa na akili, je, mimi utanifanyaje? Nikikuuliza na mimi vile vile, si ukinidanganya nitakachoaminia ni nini? Kama umeweza kumdanganya huyu mnyama, kwani kunipa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni ya uongo, kitu gani kitakachoweza kufichikana kwako wewe kama unaweza kuwa ni muongo kwa mnyama? Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, ndugu zangu katika imani, anaondoka, hachukui hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtu muongo. Sasa hapa nilikuwa na hapa kisa kwamba hata mwanao usimdanganye, hata kama ni mnyama usimdanganye. Kwa nini usitafute kweli kabisa ni pumba unataka kumshika yule jogoo ili umchinje kabisa, muite sasa na ile hamna kitu chochote. Saa zingine unapepeta makokoto, si utafute kabisa kweli umekosa punje mbili za mahindi ukazifanya za ukweli ukatupa pale na kisha ukamshika. Tabia ya uongo ikienda hivyo. Kwa hiyo katika zile sifa ambazo mtu anapokuwa muongo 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 inaendelea kumpunguzia sifa zake za imani. Unapokuwa muongo, basi wewe imani inazidi kuondoka, unaingia katika sifa za uongo na katika sifa za wanafiki, sifa ya imani inaondoka. Yaani sasa kama Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala wakati huu hawezi chukua kwa sifa ya namna hiyo, sisi mashekhe wangapi ni waongo? Kumbe ndio maana tunatoa mawaidha usiku na mchana, yanaweza kufika hapa saa zingine kumbe hayaingia hata kwa waumini zetu, kwa sababu sisi ni waongo, na hata unafikisha ile aya, yule mtu kumbe anakuangalia hivi, kumbe amelala na nini, haingii. Saa zingine inawezekana labda kwa sifa kutokana na nini, uongo tuliokuwa nao. Tunaaminikaje kwa waumini wetu endapo tunapozungumza tunasema urongo, tukiahidi tunaahidi habari ya ahadi za hatutekelezi ahadi, tukiaminiwa hatui ni wa kweli. Ndipo hapa Sheikh anasema sisi Waislamu wenyewe wa minal asaf fa inna qauman min as-sufahai indana idha wa'adtahu yaqulu wa'd injilizi au wa'd arab au wa'd sawahil, yani kwamba mtu unapomwahidi kwamba sasa tutafanya jambo hili, mtu eti Muislamu mwenzako anakwambia sasa sheikh, tunafanyaje? Ahadi ya kizungu kizungu au ahadi ya Kiswahili? Kwa Waarabu wanasema au ahadi ya Kiarabu. Mzungu huyo ambaye hana dini leo ndo anaweza kana akawa na dini kweli kweli vile. Imekuja kuchafua Uislamu wetu. Nikawaambia mfano, hata Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume mara nyingine nao alikuwa akifanya mizaha hata na waumini zake, lakini mzaha wake ulikuwa ni mzaha wa kweli, utani eh? Hata utani ukimtania mwenzi wako uwe utani wa kweli. Siku moja anakuja mwanamama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekaa kule, Mtume anatoa darasa. Mtume alipokuwa anatoa darasa akazungumza sifa za watu wa peponi. Mtume alizungumzia kule katika surati Al-Waqi'a. Mwenyezi Mungu akasema katika wanawake wa peponi, Qur'ani inasema inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara urban atraban li ashabil yamin, hakika Allah wanawake wa peponi Allah atawafanya ni wasichana vigori. Inna ansha'nahunna insha'a, Allah atawarudisha chipukizi. Urban atraba, chuchu zao saa 6 mchana zimenyoka safi. Ala li ashabi lyamin, wanawake hao watakuwa kwa ajili ya waumini wa kiume wa kweli. Li ashabi lyamin, kwa wanaume watakaoingia peponi, ashabu lyamin wa kweli.
Faj'alnahunna abkaran urban atraba, Mungu atawarudisha wanawake wale wanaume wameanzwa leo. Faj'alnahunna abkara, Mungu atawafanya wale wanawake wa peponi kule wanarudishwa bikra, sifa zote zile za usichana jamani, ikionyesha ya kwamba kule hamna wanawake wazee. Nitumie tu hivyo, isitumike tukasema sifa hapa inaruka hii, baadaye watakuja kusema nini. Hakuna maana yake aliye nani yale, lakini wazee wazee. Mama mmoja, ya Rasulullah, kabibi kizee kule, ya Rasulullah, niombee Mwenyezi Mungu na mimi aniingize huko peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia akamwambia, hawaingii peponi wazee, hawaingii peponi. Si Qur'ani imesemaje? Inna inshanahunna inshaa fajalnahunna abkara urban atraba li ashabi alyamin. Mwenyezi Mungu anasema kule anaingiza wasichana chipukizi tu, tena ni vigori saa 6 kamili, na wakiingiliwa na wale waume zao wako na bikira. Fajalnahunna abkara, ninachokizungumza ndio Qur'ani kilichosema Li ashabi alyamin, hawaingii wazee huko. Darasa ikaisha, wakaondoka zao. Mtume anakuja kuletewa habari kesho, yule mwanamama ni analia, hata usiku hakula. Huyu mama amelia sana. Sisi wengine sasa na uzee huu ndo tunaenda wapi? Kama nafasi kule ni ya wasichana tu, wale ambao wako vizuri. Uelewa wake alivyoelewa eh? Jamani, tuko pamoja? Kesho yake inakuja kwa mashtaka Mtume sasa, ya Rasulullah, bibi kizee hakulala. Akaambia muiteni, yuko wapi? Yule mwanamama anakuja, nini mama? Anaambia Rasulullah, tangu jana umenikatisha tamaa mimi. Sasa kama sisi wazee hatuna nafasi hiyo, sisi wengine tutaenda wapi? Akaambia mama we, hujaielewa Qur'ani. Nikikwambia walikuwa hawaingii wazee na kutania mwenyewe uielewe Qur'ani. Mwenyezi Mungu amewaambiaje hapo? Hata na we mama upo, siku ukifa, inna inshana hunna inshaa, hakika Allah anawarudisha tena, mnakuwa wapya, na wewe ni miongoni mwao, hautaingia na uzee huo. Inna inshana hunna insha, anata kurudisha katika usichana wako uliokuwa mzuri, ndio katika wale hao hao urban atraban, wasichana vigori, utaingia peponi ukiwa msichana. Nimekwambia utaingia na uzee huo. Mama anaondoka hali ya kuwa anacheka, yaani kwamba angalia katika ule utani. Mtume sasa alikuwa na utani, lakini utani wa nini? Wa kweli katika uelewa. Kwani kweli alikuambia ile akifa akiwa mzee vile kwamba kule watu wakija kufufuliwa na kufufuliwa kuwa ni wazee? Leo hata mtu augue augue atakavyougua, angalia mtu anaugua ameparalyze na amenani, ukiisha kufa shehe, unarudi mpya pale katika ile ardhi, utakutana huko na wale malaika, unaanza kuulizwa kaburini, she, uko katika afya nzuri? Hii afya ni sisi tunaonyeshwa tu umeporomoka hapa, lakini roho yako iko makini, inavalishwa gamba, gamba ambalo liko makini. Kwani ni hiyo tu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkweli katika mizaha yake. Hata Qur'ani ilipokuja katika wakati fulani, Qur'ani ukiangalia kama imekuja ina mizaha fulani vile. Abdullah bin Ummi Maktum, mnamkumbuka, alikuwa kipofu eh? Lakini alikuwa vile vile muadhini wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja imeteremka Qur'an, angalia uelewa tu, imeteremka Qur'an. Kama ukuielewa Qur'ani, Qur'ani sio kwamba haina Qur'ani inakuja kama vile ina, yani ikikuijia inabidi lazima ukaisome na uielewe. Abdullah ibn Ummi Maktum yeye ni kipofu, lakini Qur'ani imekuja inasema, waman kana fi hadhihi ama fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, mtu ambaye hapa duniani ni kipofu, ahera ndo atafufuliwa kipofu zaidi, na ndio atakuwa amepotea huyo, na peponi aingie.
Sisi mnasoma hizo aya katika Qur'an. Jalia huyo sasa mtu aliyekuwa ni kipofu alafu ndo amesikia hivi alafu hajaelewa maana yake. Anaambiwa Qur'ani inasema waman kanat fi hadhihi ama fa huwa fil akhirati ama wa adallu sabila. Mtu ambaye duniani hapa ni kipofu na huko akhira ndo atakuwa kipofu sana sana, alafu na ndio atakuwa mpotevu wa njia. Abdullah ibn Ummi Maktum anasema ibada zote nazofanya hivi, alafu kama ndio tutakwenda kuwa kipofu zaidi na tumepotea njia, kwa hiyo ndio motoni tutachomwa kabisa. Kwa hiyo katika watu Mungu ambao hawapendi ni hawa vipofu, na akhira ni kuchomwa zaidi. Anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaenda analia. Nini Abdullah ibn Ummi Maktum anasema? Nazalatil aya ahzanani fi nafsi, imeshuka aya leo imenihuzunisha mimi katika nafsi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abdullah, Mwenyezi Mungu atakufufua siku ya Kiyama, wewe hutoamini, umesahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa ile hadithi ile, yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amemjaribu katika mtihani wa macho yake mawili, fasabara, na akasubiri, falahul janna, mtu huyo ana nini? Ana pepo. Na siku ya Kiyama hao watafufuliwa na kisha wao watakuwa wanaona na nuru isiyokuwa na mfano. Hii inakusudia hivi Qur'ani inachokusudia haisemi uongo, yenyewe inamzungumzia kipofu ni yule ambaye ameonyeshwa nuru ya haki hapa duniani, lakini hataki kuifata, anajifanya yeye hana uoni na kusikia na kuona njia. Huyu mtu ndiyo kipofu siku ya Kiyama, na ndiyo siku ya Kiyama hawa watu ambao wameipinga Qur'ani, hawakuifata Qur'ani, hawa ndio watakaofufuliwa vipofu, si wewe uliifata nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanayekusudia ni vipofu gani? Ni vipofu wanaojipofua katika aya za Mwenyezi Mungu. Aya gani nyingine inaye tafsiri hilo? Allah anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Hakika mtu anayepiga pande maneno yangu, Allah anasema katika sura, kama sijakosea, sura Ta, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yule ambaye anapiga pande maneno yangu, anayaona haya ni maneno ya kipuuzi, Qur'an, nitamfufua siku ya Kiyama. Allah anasema hali ya kuwa katika dhiki kubwa. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, kwa kuiacha hii Qur'an nitamfufua siku ya Kiyama hali ya kuwa ni nani? Ni kipofu. Kwa hiyo Abdullah ibn Ummi Maktum anaambiwa hao ni wale ambao wameletewa haya maandiko na kisha wasiyafuate, siku ya Kiyama watafufuliwa katika dhiki na hali ya kuwa wana upofu. Lakini watu ambao wamepata dini siku ya Kiyama wao ni kifua mbele na wana nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni walio wale ambao wameamini. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nuri, Allah huwatoa katika giza la dhulma, giza la siku ya Kiyama, atawapa nuru kamili. Allahu waliyul ladhina amanu. Abdullah ibn Ummi Maktum min alladhina amanu. Ndipo pale Allah akaendelea akasema baada ya suratu Ayatul Kursi, aya inayokuja la ikraha, aya inayofuata Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat. Hao ndio wale ambao watakwenda kufufuliwa, wale makafiri ambao marafiki zao ni matwahuti, ambao wanalingania katika ibada na dini isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulikuwa katika sifa ambazo katika sifa za wanafiki ni mtu kusema uongo. Tukasema tunakuja katika uongo, usilete urongo hata kwa mwanao, hata kwa mnyama wako.
Unataka kumshika mtu, unamuitia chakula, mpe chakula kweli. Mtoto wako naambia anataka kumtoroka na hivi na vile, ngoja nakuletea pipi, nakupa pipi, mpe pipi. Kama ukimwambia jioni nitakuja na pipi, hakikisha umenunua, usiwe mrongo. Hata kwa hizi ahadi ndogo ndogo, kwanza umesema unaleta, na vile vile ni ahadi. Angalia hapo usije ukaingia katika vitu hivyo. Tunaambiwa ndio maana hata alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam utani anapouleta analeta utani wa nini? Wa ukweli. Mizaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hata sisi tukiwa tunafanya mizaha, so unaisubiria ati eti sijui Aprili ngapi ile siku ya kudanganyana, watu wanaambia, unamtumia message eti mtu mama yako amefariki, amekufa, mazishi yana tena, ujitahidi uondoke sasa hivi. Ulikuwa umezima simu saa nyingi upatikani wewe, mazishi ni saa 10. Eti tunaita siku ya wajinga duniani. Wewe Muislamu, kuna siku ya wajinga duniani au wewe ndio unakuwa mjinga unasema uongo? Siku ya wajinga duniani unamtumia mtu message mama yako amekufa, au unampigia mtu simu sasa hivi ase unahitajika pale, unaitwa bana, mtoto wako ameanguka sasa hivi pale shuleni pale, yuko anakimbizwa hospitali. Wewe unafanya ujinga hata kumdanganya mtu katika jambo ambalo la kihalisia, mtoto wake kweli amepelekwa shuleni, alafu unamwambia ameanguka na anapelekwa kule. Unafika pale unaambia sema ni mtoto wangu nimemkuta mzima. Ah, shehe ulikuwa umelala wapi leo? Tena siku hizi tunaitana mashehe kweli. Shehe ulikuwa umelala wapi leo siku ya wajinga duniani bwana? Na wewe nimekupata nimekuchota. Muislamu, Muislamu unasema uongo. Siku ya wajinga duniani wewe ndio mjinga, hiyo imeshaandikwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki mtu jambo ila pana malaika wanafanya nini? Wanaandika. Uislamu hauturuhusu. Ayatul munafiki thalatha, alama za mtu mnafiki ni ngapi jamani? Tatu. Idha hadatha kadhaba, akizungumza anasema urongo. Wa idha waada akhlafa, akiahidi anaahidi uongo. Wa idha itumina khana, na akiaminiwa anafanya nini? Anafanya khiana. Hizi hadithi hizi nawaambieni, mimi naisoma hivi leo, niko naisoma mbele yenu. Walimu walikuwa wanatufundisha enzi hizo. Mimi nilianza shule mwaka 77. Tulikuwa tumeanza madrasa 78 au 79. Uongo. Yule jamaa yule tumezaliwa pamoja jamani. Tulikuwa tunasomaga madrasa kule Majengo. Mnamuona yule yuko pale anaitwa Bwana Rashid. Tulikuwa tunasomaga hivyo mwaka ya 80. Mimi nilikuwa nahifadhishwa hadithi hizi. Katika hadithi nilikuwa nasimamishwa nikiwa mdogo mdogo natetemeka siku ya Maulidi. Tuliendaga Maulidini zamani, dini ndio ilikuwa Maulidi. Siku hizi siendi kwa sababu tulikuwa tunaenda kusoma mbele za watu. Tunasoma Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kama hivi nikijaga hapo na pesa nasema hawa watoto wako siku moja watachipukia, watakuja kuwa kama sisi. Nilizihifadhi hadithi hizo mwaka 81 hizi nikiwa mimi nasoma pale mbele eti kwenye maulidi hivi, tulikihifadhishwa hizo. Tulitakiwa tuwe nazo, tumekuwa nazo. Nikawa nayo, nikawa nayo mpaka leo inakaa inashika. Nikwambia mwaka 81. Wewe mama alikuwa hajafikiria kuolewa wewe. Mwaka 81 tulikuwa nilihifadhishwa hadithi hizo, sizisahau mpaka leo, hadithi tatu, na ndio namaliza nazo na dakika zimebaki tatu. Moja katika hadithi na sikuisahau na ninazishikaga, na mwalimu wangu bado yuko hai na leo ni mkwe wangu yuko, kwamba tulihifadhishwa hadithi hizi kubwa, na nikazishika hizi hadithi, nikasema mwalimu alinihifadhisha hadithi tatu na kwenda kuzisoma mbele za watu. Moja wapo ilikuwa ni qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ayatul munafiqi thalatha, alama za mtu mnafiki ni ngapi? Tatu. Idha haddatha kadhaba, akizungumza anasema urongo. Wa idha waada akhlafa, akiahidi anasema anaahidi uongo, anahalifu, atekelezi ahadi. Wa idha itumina khana, na akiaminiwa anafanya nini? Khiana. Ndio mlango wetu ulikuwa leo. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, niliyohifadhishwa na nikawa naisoma, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, man adhnaba wa huwa yadhaku dakhala an-nara wa huwa yabki. Jamani, yule ambaye anafanya dhambi hali ya kuwa anacheka, hali ya kuwa anachekelea, anafanya dhambi anakuwa anachekelea, dakhala an-nara wa huwa yabki, ataingia motoni hali ya kuwa anafanyaje? Analia. Kuna wale watu siku ile watashikwa na malaika, Mungu atukinge na hao. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, mshikeni huyo muhalifu huyo na kisha katika moto wa jahanamu mtupeni. Watu watakuwa wanapiga kelele na wanalia. Hiyo hadithi nikahifadhishwa, man adhnaba wa huwa yadhhaku dakhala an-nara wa huwa yabki, anayefanya madhambi hali ya kuwa anacheka ataingia motoni hali ya kuwa analia. Nimewapa, tulikuwa tunasoma hapa, mtu anatoka hapa nje anapigiwa simu, Shehe, sijakuona bana. Shehe, niko kwenye toyo. Ametoka msikitini, mtu anavaa viatu anasema uongo. Unamuuliza shehe vipi, anacheka. Shehe toyo si iko hapo. Amefanya madhambi aliyekuwa anafanyaje? Anacheka. Hadithi nyingine ya tatu nilikuwa naikumbuka kumbuka hapa sasa hivi, alafu tena nimeongea mengi nataka kuisahau. Nasema kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani nilikuwa naikumbuka hapa, sijui kwa nilivyowaambia maneno mengi hapa nimeanza kuisahau. Tulikuwa tunahifadhishwa tukiwa wadogo katika hizi hadithi ya kwamba tuwe tunakwendana na nini? Na ukweli, uaminifu. Kwa nini sasa hivi wazee watu wazima sisi ndio tunaanza kuwa waongo? Watoto wetu watarithi kitu gani? Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah akitujalia.